Watu ambao wamepitishwa kwenye changamoto za maisha, kwenye ugumu fulani wa maisha, na wamefanya kuwa sehemu ya maisha yao. Kumbe walitakiwa kuweka pingamizi la kuzuia aina fulani ya maisha ambao wanapitia. Kazi ya shetani ni moja, kupeleka proposal mbele ya Mungu, kuwaomba wana wa Mungu, especially walionyooka, wale ambao wanastahili kuipokea haki kutoka kwa Bwana, awapitishe kwenye mapito na kwenye ugumu wa maisha ili wapate kuteseka katika kigezo cha kuwajaribu. Unajua neno la Bwana ametoa na Bwana ametoa ni neno ambalo lilitoka kwa Ayubu, lakini kiuhalisia aliyekuwa anawaondoa wana wa Ayubu ilikuwa ni shetani, kwa sababu shetani kwenye mazungumzo baina ya Mungu na shetani kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, shetani alikuwa anajaribu kuweka hoja ili apate kumjaribu Ayubu. Kwa hoja yake shetani anaruhusiwa kwenda kumjaribu Ayubu. Lakini Ayubu kwenye kila tatizo alilokuwa anapitia alikuwa anaamini kwamba ni haki yake, na alikuwa anaamini kwamba ni Mungu ndiye anayemjaribu. Kumbe alikuwepo mjaribu mwingine ambaye ni shetani. Alifanya kwa Ayubu. Ayubu alikubaliana na hilo swala na akaona kwamba yale majaribu yalikuwa ni haki yake. Lakini alikuja kufanya tena kwa wanafunzi wa Yesu kitu kile kile. Yesu akamwambia Petro, shetani amewatakeni ninyi awapepete kama nini? Kama ngano. Manake shetani yule yule aliyempepeta Ayubu kwa kumjaribu anataka wapepete na wanafunzi wa Yesu. Amewataka kwa nani? Manake amepeleka proposal, amepeleka maombi yake kwa Mungu kwamba nataka nimjaribu fulani. Sasa wakati shetani amepeleka maombi yake, Yesu anasema shetani amewatakeni ninyi awapepete kama ngano, lakini nimekuombea Petro. Manake shetani wakati anaomba, Yesu naye aliomba kupunch yale maombi ya shetani. Ninachotaka kusema ni kwamba unaweza ukawa ni mwenye haki, lakini adui akaamua kukupitisha mahali na ukadhani kabisa ni Mungu. Of course ukijiangalia hakuna dhuluma umewahi fanya, hakuna ubaya umewahi kumfanyia mtu, hakuna chochote, rushwa hujawahi kupokea wala hujawahi kutoa rushwa, umenyooka namna hii. Lakini mahali unapita unajiuliza, nimemkosea nini Mungu? Inafika wakati unasema madam mimi sina kosa mbele za Bwana, basi ni mapenzi ya Mungu. Kumbe si mapenzi ya Mungu.